Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru, lakini kabla hatujamaliza kipindi chetu, kama una jambo lolote la kuambia wanakwaya au walimu wa kwaya au wanamuziki kwa ujumla.
Mimi neno langu kwa wanakwaya na walimu wa kwaya ni kwamba huu ni utume wa kujitolea. Kwa hiyo wautoe muda wao kweli kwa kumaanisha, yani kujitoa, kujituma. Na hilo ninaliona na ninawapongeza sana wanakwaya wengi sana wanajituma, wanatoa hata mali zao, wanatoa hata fedha zao, nauli kwenda kwenye mazoezi kwa kujituma, kujitoa ni sadaka kubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ninawapongeza sana na naomba waendelee na moyo huo.
Ndiyo.
Hilo ndio la kwanza la muhimu. Lakini la pili ni lile ambalo nimeligusia kwamba kwa wanakwaya na wanamuziki, basi tunapoimba tumaanishe ili na sisi tujipatie utakatifu, tusiwaimbie wengine tu.
Ndiyo.
Halafu la tatu kwa upande wa walimu sasa wa kwaya, basi na wao pia wajitoe katika kuwafundisha wanakwaya, yani wajitume.
Ndiyo.
Na lakini pia watunzi wa nyimbo wajaribu kuzingatia mila na desturi za Kikatoliki. Mila na desturi za Kikatoliki, ile Catholicity iwepo kwa maneno na kwa utunzi wenyewe. Hilo ndilo ninalowahimiza. Lakini kuna walimu wengine ambao wanahamaki, wanawahi mno, kabla hajamaster vizuri anakimbilia tu kutunga nyimbo na matokeo yake ile quality inakuwa ya chini.
Napungua. Ndiyo.
Kwa hiyo walimu uhakikishe kweli ni mwalimu, umaanishi kwamba wewe ni mwalimu, sio kutafuta cheo tu na heshima, lakini umaanishi kwamba kweli unaujua muziki na unaweza ukafanya vitu vizuri vikaonekana.
Ndiyo.
Yeah.
Asante baba. Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media, huyu alikuwa ni Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ametushirikisha safari yake ya maisha ya kimuziki ilipoanza mpaka hapa alipo sasa, lakini hajakata tamaa wala hajapanga kuacha. Anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia anaendelea kuishi kikamilifu, ili siku ya mwisho basi aje aitolee hesabu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amemjalia. Na tofauti na utunzi ambao anaufanya ni mpiga kinanda, na baada ya mazungumzo haya tutakwenda kwenye kinanda pale na tutaona namna ambavyo huwa anawajibika katika talanta hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwa maana ya kupiga kinanda. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Niseme asante kwa kufuatilia kipindi chetu mpaka wakati mwingine. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yuko brother GSS. Kila la heri.